Maradhi mingi sana yanayopata moyo wa mwanadamu, bali na maradhi mengineo. Sala ni mojawapo wa dawa nzuri, au tuweza kusema ni miongoni mwa bora katika dawa ambazo mwanadamu aweza kuzitumia katika kuondoa maradhi yake. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu utawapata washtakia sihr, labda amefanyiwa sihr au ashtakia kuwa amepatwa na ain ama hasad. Utapata ulama wakizungumzia ile swala wasema bora wa dawa ni mtu kuswali swala tano kwa jamaa maa takbiratul ihram. Maradhi ya wasiwasi, sijui maradhi gani yoyote, swali swala zako tano kwa jamaa maa takbiratul ihram biidhnillahi ta'ala, utaona tofauti. Una dhiki za kidunia, dhiki ya aina yoyote inayokupata katika maisha yako, swali swala zako tano na jamaa. Baada ya wiki moja tu utaona tofauti. Wiki moja, wiki mbili, utaona maisha yako yamebadilika kabisa. Si kuswali tu, ikiadhiniwa wacha kila kitu, nenda kaswali. Takbiratul ihram ipate na imamu. Jilazimishe ili jambo. Baada ya masiku tu, na tufungi wiki ama wiki mbili, baada ya masiku tu utakuja kuona tofauti yake maisha yako kabla na baada ya kufanya hivyo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hapa asisitiza wasta'inu bisabri was-sala, katika kila jambo lenu mtake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kushikamana na ibada hizi, as-sabr was-sala, subra na sala. Ukishikamana na subra na ukawa ni mwenye kutekeleza swala yako ya wajibu kwa wakati wake kwa jamaa nyuma ya imamu, wewe mwanamume, maa takbiratul ihram maa al-imam, waipata pale pale takbiratul ihram, utaona tofauti katika maisha yako bila shaka. Hii sala ni yenye kukataza machafu na kukataza munkar.